Kazi na utu, tunasonga mbele. Ndugu zangu, leo nimetembelewa na rafiki yangu, pacha wangu anaitwa Fadhili kutoka Kimara. Yeye ni mwana Yanga kweli kweli. Sasa anasema kote anakopita wanamuita DC Magoti, DC Magoti, na hasa wadada wanamsumbua. Sasa tofauti yetu ni kwamba mimi wadada wanisumbui, ila wewe una bahati Fadhili.
Sawa sawa.
Fadhili ni dereva fundi pikipiki. Yeye ni fundi pikipiki mzuri sana. Ukiwa na pikipiki yako inakusumbua, yeye anaweza akaitengeneza. Anaishi Kimara. Kimara wapi?
Ni Mbezi, Mbezi, Mbezi mwisho.
Mbezi, Mbezi mwisho. Kwa hiyo yeye anataka apate msaada wa kufungua ofisi afa wanatengeneza pikipiki. Fadhili, mimi naomba nikuhakikishie, nitaongea na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo ndugu yangu Albert Msando pamoja na mzee wangu Aroni ambaye ni mkurugenzi wa Ubungo.
Ndio.
Nitamuomba watakusaidia sehemu ya kufungua biashara, na mimi nitamuomba mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani aniruhusu aongee na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nije nikutembelee.
Nashukuru sana.
Sisi wakuu wa wilaya kwenda kwenye wilaya mwingine mpaka kibali.
Nashukuru sana. Okay.
Kwa hiyo nikishapata kibali mwezi huu huu nitakuja na mkuu wa wilaya ya Ubungo ndugu yangu Albert Msando pamoja na mkurugenzi ni watu wema sana, na sisi wateule wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais anataka tuone tunagusa maisha wenzetu.
Basi shukrani sana. Sawa sawa.
Ulemavu sio laana, ulemavu sio ugonjwa.
Kweli.
Pambana, pata pesa, oa chombo, mtoto mrembo, afu weka ndani, maisha yaende. Na mimi nitakuletea unitengenezee pikipiki yangu. Mimi napenda kuendesha pikipiki, nimeinunua ni mpya sasa na miezi kama 5 sasa kuiendesha.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo nimechana mawasiliano yako, nitakuita uje unitengenezee. Nataka iwe ile drill drill, alafu nampakia pale shemeji yako, tunapiga misele.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo jitahidi sana sana kuwa mwaminifu, lakini pili, anapenda kuonana na Mheshimiwa Rais wa Yanga Engineer Hersi. Nitamtumia namba yako.
Sawa sawa.
Rais wetu wa Yanga na pamoja na msemaji Ally Kamwe ni watu wema sana.
Ndio.
Utaonana naye na Engineer Hersi, hana shida, lakini yeye ni muda wote anapenda sana mashabiki, anapenda watu, ni moja ya viongozi wenye timu mstaarabu, mnyenyekevu sana Engineer Hersi, na ni mtu muungwana sana yule jamaa, pamoja na elimu kubwa aliyonayo na cheo, lakini ukimkuta Engineer Hersi ni mtu wa kawaida kwenye maisha ya watu.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Sawa. Ndio. Kabisa kabisa.
Naomba nikuhakikishie, mimi sio msaidizi wake wala msemaji wake, kwa mimi ninavyomjua rais wa Yanga, utaonana naye ndani ya mwezi huu.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Pambana sana, sisi tutakusaidia ili uendeleze biashara yako ya ufundi pikipiki.
Sawa sawa. Basi nashukuru sana.
Cha muhimu ni uaminifu na kuwa mkweli kwa wateja.
Kabisa. Sawa sawa.
Mungu akubariki. Una lolote la kusema bwana?
Hapana, kikubwa ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza kabisa kuonana na wewe, kama nilivyokuambia huko ninavyosumbuliwa na watu, pia sio tu kusumbuliwa na kuogopa pia. Kwa hiyo wakihisi wakijua da huyu yaani ile mwenyewe au sio yeye au sio.
Mkuu wa wilaya unaona?
Sasa kwa hiyo kuna sehemu kweli najionaga yes, kwa sababu wewe mtu amekuogopa, lakini kuna sehemu na yeye hivyo yaani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, ndio.
Ila sasa usitumie cheo ku nini mambo mengine, si ndio? Kuwa mwaminifu.
Kabisa, yaani kwa sababu
Mimi sifanyagi ujanja ujanja kwenye maisha, naishi very simple, lakini ni mtu ambaye wa principle za kimaisha.
Ndio, sawa sawa, kwa sababu hilo jambo sijaanza leo, unajua ni muda mrefu. Kama ningekuwa ni mtu wa kuharibu au kufanya chochote, huenda yashatokea, lakini naishi kwa maisha yangu ya basi.
Safi sana, ishi kwa maisha. Na mimi nakwambia ukishakamilisha ofisi yako, tafuta pisi moja kali, oa. Mimi nitakusapoti hata mbuzi nikikuletea na mihogo, kuku, tunafanya harusi.
Ah, sawa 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 sawa.
Tafuta pisi kali sana, weka ndani, alafu maisha yanaenda, si ndio?
Sawa sawa. Sawa sawa. Hata kipindi kile ulivyooa kuna baadhi ya watu umeoa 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 umeoa, yani walijua ni mimi. Sasa nikienda uwanjani, vipi bwana, umeoa mke mzuri, umeoa mke mzuri.